Turudishe. Hey, excuse me. Fagie, fagie tulete pamoja hivi. Tena na reki. Fagio yenyewe. Tukusanye tuweke pamoja. Rudisha pamoja pale. Do you remember we learned about how to manage waste? We said there are some of the ways that we can separate and do what? We separate and do what? What are we saying? Recycle. There are some ways that you can recycle. There are some other ways that you can do what? Reuse. For example, give me an example of the things that you can reuse. When you're saying these things. What can you use? Yeah? Huh? A bottle. When somebody purchases or a bottle of some water, you don't throw that bottle away. But you take that bottle to carry some water to where? To school. By that, you are saying we are reusing. Another thing. The bottle. How can we reuse the bottle top? How can we reuse the bottle top? Oh, to make the shaker. Yeah, we can reuse that one to make the shaker. Yes. Containers. For example, which containers we can reuse? A jerrycan. We can use for what? We can reuse for what? Very good. We can use it or we can reuse it by making a dustpan. This is a part of the dustpan that we have made using a what? A jerrycan. Okay? Are we together? So it is important. From today, we have learned so many things. How to manage waste. Tell your friend, I have learned today
I have learned today
how to manage waste
how to manage waste
and how to dispose waste.
And how to dispose waste.
I should keep my environment
I should keep my environment clean And safe.
clean and safe. Do you litter everywhere?
No.
Okay, tell your friend, you should not litter everywhere.
You should not litter everywhere.
You should make sure you dispose waste in a dustbin. You dispose waste in a
dustbin.
Dustbin. Are we together?
Yes.
If you don't have the dustbin, what can you use to dispose your waste? What can you use to dispose your waste? To dispose the waste. Good. Somebody else with the someone. What were we using to carry the waste from that side to where we were putting here? Very good. We can use the sack. We can take the sack and we put our waste inside. Okay? We put our waste And by putting our waste inside, we use it as a dustbin.
inside.
We use it as a Dustbin.
dustbin.
Very good. Clap for yourself for good job.
Yeah. I am the best. I shine like a superstar.
Haya.
Majina naitwa Joel Waire na ni mwalimu wa shule ya msingi ya Edeni ambayo iliyoko katika mtaa wa Mlango Kubwa, na ninashughulikia hasa, ninafunza darasa la tatu au gredi ya tatu katika mtaala ambao ni mpya. Na wakati wa leo au siku ya leo tumekuwa na wakati mzuri sana ambapo tumeweza kushughulikia masuala ya shule, ambapo tulikuwa tunazungumza kuhusu ira ambayo inahusiana na kuweza kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni safi na yanaendelea vizuri na tunatunza vizuri. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya mtaala ambao ni mpya, na nashukuru pia kwa sababu ya wale ambao walioweza kushughulikia na kuanzisha mtaala huu ambao ni mpya, ambao unahusisha watu, watoto sana sana na wazazi pia na community in general. Na tukifanya hivyo, watoto wetu ambao wataweza kuwa wameweza kumakinika vizuri, wataweza kuwa wameendelea vizuri katika kimaisha na wataweza kukumbana na hali tofauti tofauti katika maisha yao. Kwa hivyo leo ni siku kubwa kwa shule yetu na pia kwa darasa ambalo linaanza hasa assessment za mwaka huu ambao ni wa kwanza, tukizingatia usafi katika mazingira na katika nyumbani. Pia katika huu mtaala mpya unaweza kuhusisha community ambayo yuko karibu kabisa, na tumeweza kushughulikia pamoja na wazazi walioko kwa pale karibu ambapo tulikuwa tunaweza kufagia, na pia tumeweza kuhakikisha kwamba mahali pale ni pasafi. Pia tumeweza kuhusisha serikali, hasa tukihusisha the County Council of Nairobi ambao wametuwezesha vizuri, tukaweza kushirikiana nao, tukaweza kuhakikisha kwamba tumeweza kuweka takataka kwa mahala panapofaa. Kwa hivyo ni jambo la kushukuru, ni jambo la kuinua mazingira yetu na kuhakikisha kwamba tumeyatunza vizuri. Asanteni sana.
Labda kwa ufupi tu kama unaweza ukatueleza huu mtaala namna ambavyo hasa hii shughuli ambayo umefanya leo ina maana gani na umuhimu gani hasa kwa wanafunzi na kwa jamii kwa jumla?
Kwa jamii inahakikisha kwamba mtoto kuanzia hali ya uchanga kwamba level ambao wako ni grade ya tatu, unaanzia katika grade ya chini ukiendelea katika grade ambazo zinaendelea, inawafunza kwamba ni lazima wahakikishe waajibike na wahakikishe kwamba mazingira ambao wanaishi ni masafi na ni mazuri.
Kulingana vile mmefanya leo, je, jamii yenyewe penye mlikuwa mnafanya imewakaribisha vipi? Labda wameresist ama wengine pia wamejiunga nanyi kufanya hiyo shughuli?
Wale watu ambao waliokuwa karibu pale ambapo tulikuwa tunaweza kushughulikia hali hii wameweza kufurahia sana na wamesema kwamba kama jambo hili lingeendelea na mtaala huu mpya ni wa manufaa sana, kwa sababu wanafunzi wengi ambao waliosoma mtaala ambao uliopita wa 844 kwamba hawana hizi competencies ama hawajaweza kuweza kumakinika kwa hizo competencies ambazo tumeweza kuzipata pale. Kwa hivyo mtaala huu mpya ni mzuri, jamii imetupokea vizuri na wanaweza kutushikilia kwa mikono yote miwili.
Kulingana na namna ambavyo umefanya hii shughuli, huenda ikawa labda kama tutueleza tu, hii ndio imekuwa mara yenu ya kwanza tangu mwaka huu ama ndio mmekuwa mkifanya tu hivi tangu mwaka uanze?
Tumekuwa tukiendelea hasa tukiendelea kuhakikisha kwamba tume cover syllabus, tumekuwa tukiweza kuhakikisha kwamba takataka ambazo zilimo katika karibu na sisi tumezigawanya na tumeziweka mahala panapofaa, hasa tukishughulikia swala moja au topic ambayo iliyoko katika environmental studies ambayo inasema kuhusu managing waste, na tumeweza kushughulikia vizuri, tumeweza kuhakikisha kwamba tumeweza kuhusisha watoto si leo peke yake, bali tumekuwa tukifanya kuwa ni mazoea ya kila siku kama shule ya Edeni.
Wengi wanajiuliza mbona tu wakati wa likizo ambapo watu wamefunga shule, wengine wako manyumbani, na mbona tu mmepanga tu wakati wa likizo wala si wakati ambao muhula unaendelea?
Tulionelea kwamba sisi tulikuwa tumepewa muda wa miezi miwili Lakini sasa sisi tukajipanga tukasema kwamba tutakutana siku moja tuweze kushughulikia swala hili badala ya kuweza kutoka kule nje wakati tunapoendelea kusoma. So tulijipanga sisi wenyewe pamoja na management ya shule ili tukaweze kuhakikisha kwamba mazingira na shughuli hii tumeweza kuitimiza kwa njia inayofaa. Na ndipo tukaweza kuita watoto na tukaweza kuongea na wazazi, wakaleta watoto wao wakati wa likizo ambao wako kule nje, tukaweza kushughulikia kwa sababu wana nafasi kubwa sana nzuri ya kuweza kushughulikia jambo hili au swala hili.
Kwa shule ambazo labda hazijaanza ama ndio zinafikiria, labda zinasema zifanye, pengine hazifanye, kwa sababu mara nyingi Wakenya wanapenda vitu vya kuchelewa chelewa. Vipi ambavyo unaweza ukashauri hizo shule ambazo hazijaanza kuhusiana na mtaala huu?
Naweza kuambia kwamba mtaala huu ni mtaala ambao unaweza kuhakikisha kwamba mtoto ameweza kusoma vizuri na ameweza kuwa mtu ambaye anaitikika katika jamii, katika maisha yake ya baadaye. Kwa hivyo ni vizuri wangekuwa wameanza kesho, wangeanza leo ama jana. Kwa hivyo huu ni mtaala mzuri, wasigojee hadi wakati wa usiku ndipo waweze kuamkiwa asubuhi na wakaweze kushughulikia mtaala huu na kuweza kufunza watoto. Kwa hivyo wachangamkie na wafanye kufunza watoto wao, kwa sababu watoto wataweza kuwa wameweza kuwa watu ambao ni wa maana katika jamii.
Na ushauri wako wa mwisho kabisa kwa jamii kwa jumla, unaweza kuwashauri jamii namna gani, na pia wanafunzi wako ambao umesimama nao hapa?
Mimi jamii ya Mlango Kubwa au watu ambao wanaishi maeneo haya ni kwamba mazingira lazima yatunzwe. Tunapotunza mazingira tunahakikisha kwamba sisi wenyewe tuna afya nzuri na tunaendelea vizuri. Kwa watoto hapa ninawahimiza kwamba wanaporudi nyumbani waweze kueneza injili hii au waendelee kufanya hivi ili kuhakikisha kwamba watoto wengine wote wanaweza kuelewa umuhimu wa kuishi katika maeneo au mazingira ambao ni safi sana.
Ngoja kwanza nimalizie kwa sababu ngoja.
Unaona mwalimu pale nini? Kwanza hii pisa inashika hii mwalimu na huyu mtoto anachukua sana.
Beautification ile ya Sonko, ile ya county. So tunafanya huku mtaani. So wao watoi wa grade 3. Watoi wa grade 3 tulichukua wa St. Teresa's kwa sababu tunafanya hii kazi ya kufagia, tunawamonitor venye watafanya, tunawapanga into groups. Sasa ndio wanafagia, wana mask, wana kila kitu, wamejibaia wao wenyewe. But sisi kazi yetu ni kuwamonitor venye watafagia na wasitoke hapa, na tunawachunga. Sasa tunawaguide yani. Sasa sisi uhusiano yetu haina ile ati kubwa ya nini, kuwasaidia kama sisi watu wa beautification na watu wa Sonko, ndio sasa tusaidia watoto ndio waweze kufagia juu hii nini grade 3 waliwaambia wanaweza fanya hiyo kazi ya kufagia na vitu kama hivyo. Sasa sisi tunawaguide, yani sisi ni kuwaguide, tunawaguide. Yeah.
Na wewe unaona umuhimu hasa wa huu mradi wa Sonko pamoja na hiyo coordination yenu na wanafunzi, una mradi gani hasa kwa jamii?
Oh, hii mradi yetu ya Sonko si unajua ni ya clean. Sasa sisi nao watoto wa shule si unajua hata hao ni watu wanasoma shule za serikali, wengi ni wale wanasoma nini. Na sasa tuna need kuwa guide sisi kwa sababu sisi tunafagia na tunafagia mitaro. Sasa sio ndio kazi yetu. Sasa sisi tunawaguide ndio wajue kufanya hiyo kazi. Tunawasaidia watoto ndio wajue kufagia, kuchukua takataka, yani environment ikuwe clean.
Wewe unaona ushirikiano wa community imekuwa namna gani?
Iko tu sawa. Community iko sawa, tuna make nini zikuwe safi, kila mahali ni kusafi. Sisi tunafagia kila mahali. Sasa sisi sasa venye shule walituona Waliona sisi tunafanya kwa mitaani. Sasa sisi ni sisi tunaweza tu wasaidia hawa watoto kuwa guide na kupotea. Unajua ni watoto wa nini? Wana wa sasa hakuna wazazi. Sasa walimu ni wachache, tusema ni watoto ni wazazi ni nini, ni walimu kama watano ama wasita. Unajua hawezi guide watu. Kazi ya watu hakuna mtu ajui, ni kazi ngumu. So sisi tunawaguide na tuwaonyesha venye wanafanya na venye watatumia rake na venye watafagia, vitu kama hizo.
Na zile shule ambazo labda hazijaanza huo mradi, unaweza ukashauri vipi hizo shule pamoja na community as at large ili kuangalia kwamba mradi kama huu unatekelezwa katika jamii, ndio sasa asababishe pengine umuhimu wake kwa jamii?
Sasa uzuri wa hii mradi yetu iko kila mahali, iko Nairobi mzima. Watoto wa Ngara wale watakuwa wanafanya hii mradi ya grade 3 watakuta watu kama sisi Ngara, wengine wako Huruma, Kariobangi. Sasa sisi tuko Mlango Kubwa ward. Sisi sasa wale shule ziko within, sisi tutawaguide. Sasa hakuna mahali ati kutakuwa na shule hakuna sisi watu wa education tuko mahali kila mahali. So hawa watoi wataenda wapate hao watu wa education watawaguide vizuri sana na society. Sasa sisi ni kuwaguide wasipotee, wasitoke njia, mtoto wa mtu asikie amepotea, tunawalinda, tunawaambia venye watafagia na venye watafanya nini kazi mzuri ndio waweze kufagia. Unajua watoto wengi hawajuagi kufagia, ni lazima waanzie hapo sasa, wajue kufagia, kutoa takataka, yani wajue mazingira ikuwe safi.
Labda advice yako kwa Ministry of Education.
Advice yangu hiyo hiyo yao iko sawa. Hiyo ya kufundisha mtoi, unajua watoi wengi hawajuagi makazi, kusema tu kitu ya ukweli, tuongee ukweli. Mwingine mama yake anamwandikia msichana wa kazi, aoshi vyombo, afagii, afanye nini. Mimi naona hii iko tu sawa kwa sababu mtoi kabla afike agro afikishe 16 years tu nini atakuwa mtoi mzuri sana wa kazi na hata uta regret.
Ongoja. Bila shaka umekuwa mradi mzuri ambao umekuwa mradi wa